Kuelekea kilele cha siku ya mtoto wa Azam FC, Azam FC Child Day, Juni 22, timu yetu ya masoko imeandaa ziara maalum ya watoto wa Azam FC Child Tour kwenda kutembelea kiwanda cha Azam Bakeries kinachozalisha biskuti za Azam. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Hello Azam FC. E bwana, leo ndo ile June 18 Zungu wa Buza, nimekusanya watoto wangu kama unavyoona wamekuja, tumekutana hapa Biafra na safari yetu ya kwenda katika kiwanda chetu bora kabisa cha Bakhresa Group kilichopo airport inaanzia hapa. Kwa hiyo niko na mkuu wangu wa kazi, meneja masoko Tunga Ali. Kwa hiyo tutapata dua kutoka kwa watoto wetu, then tuanze safari yetu.
Azam FC Child Day ambao inaanza leo, na tumewaambia fans wa klabu ya Azam FC watoto watapata wasaa wa kutembelea beach bora kabisa ya Coco Beach, then watakwenda kutembelea daraja la Tanzanite, alafu ndio tutaendelea katika ziara yetu ya kimasoko kufika pale Kipawa katika kiwanda chetu cha biskuti.
Safari yetu ndo inaanza. Allah atujalie watoto wetu zao bora kabisa la Azam FC ambalo ndio tunalianzisha na kuliendeleza. Kwa hiyo tunaenda katika safari yetu, Allah tujalie mema inshallah.
Welelelilelelele msondongoma utamwa sabiksi lazima ung'ate kidole. Wenamaliza. Welelelilelelele msondongoma utamwa vanila lazima ung'ate kidole. Wenamaliza. Welelelelele msondongoma utamwa za biskuti lazima ung'ate kidole. Namaliza. Namaliza.
E bwana, kama unavyoona watoto wanaburudika wakitazama bahari yetu nzuri, wakicheza michezo mizuri katika bahari yetu ya Hindi. E bwana, tuko Coco Beach na bahati nimepata kuongea na dogo huyu. E bwana, dogo unaitwa nani?
Maliki Ali.
Umejisikiaje kupanda gari letu bora kabisa la Azam FC ambalo wanapanda wachezaji wetu ama makamanda wetu? Umejisikiaje kupanda Iriza?
Nimejisikia vizuri sana. Nimejiona mtu mkubwa kama mchezaji wa Azam, kama Kipe nimejiona.
E bwana, umejiona kama Kipre? Kwa hiyo umeenjoy.
Nimeenjoy.
Bwana, asante sana, endelea na michezo. Unaitwa nani?
Shedrack.
Shedraki. Umejibu maswali vizuri mpaka umefika hapa?
Ndio.
Kweli? Nikuulize?
Ndio.
Nitajie wachezaji watatu wa Azam FC.
Faisali, Nado, Kipe.
Ehe. Kipre. Bwana, kweli wewe umepatia na umeweza na ndio maana umefika hapa. Asante sana dogo.
Naitwa Hajra Mshamli Kwena.
Unatokea wapi?
Songa Simbande.
Umejisikiaje kuungana na watoto wenzio katika safari yetu hii ambayo tumeanza kutembelea hapa Coco Beach na then tutaenda kwenye kiwanda bora kabisa cha Bakhresa kilichopo Kipawa?
Nimejisikia vizuri sana kuunganika na watoto wenzangu katika michezo mbalimbali kama vile kucheza kama hivi. Tumetoka kule kuimba nyimbo kwenye gari, pia tunakuja huku tunacheza. Nimejisikia vizuri sana.
Umejibu maswali mpaka umefika hapa? E bwana ustadh, uko tayari kujibu maswali?
Ndiyo.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Sahal Tunga.
Naam?
Sahal Tunga.
Ehe, sasa bwana, mimi nataka unitajie aina tatu za ice cream ambazo zinatengenezwa na Bakhresa.
Kuna pichu
Ehe.
ya chocolate na karanga, hiyo pichu. Kuna Azam ubuyu imetengenezwa na ubuyu, na kuna Azam ukwaju imetengenezwa na ukwaju.
Ehe. Bwana, asante sana bwana ustadhi wetu bwana, ndo ametuongozea dua. Bwana, kama kawaida yetu tuko hapa Coco Beach na leo ni kama tulivyoambia, leo ni siku ya tour, siku ya matembezi ambayo tunatembea na watoto wetu kabisa, zao changa kabisa la mashabiki wa Azam FC. Wamefika hapa kwa kujibu maswali na niko na dogo ambaye ametoka mbali sana kuifuata Azam FC tour, Azam FC Children's Day. Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel, unatokea wapi?
Kilimanjaro. Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Umejibu maswali lakini mpaka kufika hapa,
Ndiyo.
nitajie mdhamini mmoja tu anoidhamini Azam FC.
Azam Pesa.
Azam Pesa. Unaijua slogan ya Azam Pesa?
Ndiyo.
Nitajie.
Huduma za kifalme, bei za kizawa.
Oyo, bwana, watoto wa Azam FC wanajua kila kinachofanyika na kila kinachoendelea katika klabu yetu ya Azam FC.
Za wewe mimi namaliza.
Namaliza.
Utawi kundi lazima ngate kidole.
Welelelelelele msendo ngoma.
We mtoto ngoma.
Otemwa strawberry lazima ung'ate kidole.
We anza wewe mimi namaliza. Utamu biskuti lazima ngate kidole.
Welelelelele msendo ngoma.
Amtoto ngoma.
Utamwa vanila lazima ung'ate kidole.
We anza wewe mimi namaliza. Utamu muembe lazima ngate kidole. Ai, amtoto ngoma.
Msendo ngoma. Muembe lazima ung'ate kidole.
Ngate kidole. Wewe anza wewe mimi namaliza.
Kama unavyoona, yani hii ni moja after moja. Watoto washaingia kwenye gari, ndio tunaondoka. Tunaondoka katika ufukwe wa Coco Beach, ufukwe wetu bora kabisa. Kwa hiyo tunaelekea sehemu nyingine. Kaa na sisi tuendelee kutufuatilia. Chuma ndo hiyo hapo inaondoka, Irizar inaondoka na Zungu Abuza ndo naondoka nayo sasa. Kama unavyoona tuko katika basi letu zuri kabisa la Irizar. Niko na vijana wangu kama unavyowaona wanapiga juice, wametulia, hawana pressure yote, hawa ni mashabiki kindakindaki wa Azam FC. Hapa bwana tuko maeneo ama tunaikaribia daraja kubwa kabisa, daraja lenye hadhi, Tanzanite Bridge. Ndo tuko hapa kama unavyoona, na tumewapitisha watoto ili waweze waone huu ni utalii wa ndani. Na leo tupo kwa ajili ya utalii, kuzunguka, kutembea na watoto wetu ili watoto waone serikali ya awamu zote zilizopita na awamu iliyopo sasa hivi inafanya nini. Kwa hiyo huu ni utalii wa ndani, twenzetu tukaone, twenzetu vijana wakaone nini Tanzania imefanya. Yes, bado tunaendelea bwana na tour yetu. Tumetoka kupita katika daraja la Tanzanite Bridge. Niko hapa na mdogo wangu huyo, mwanangu. Ehe, unajisikiaje kupita katika daraja la Tanzanite Bridge?
Najisikia vizuri.
Umelionaje daraja?
Nimeliona nzuri sana, tumeenjoy.
Umeenjoy eh? Unamwambia nini mama yetu Samia, rais wa awamu ya 6 wa Tanzania, kwa utekelezaji wake?
Kwanza naanza kwa kumpongeza Mama Samia kwa kujenga daraja zuri na nataka aongeze bidii kwenye vitu vingine.
Aongeze bidii, sawa sawa. Ehe, lakini humu ndani kwenye gari letu la Irizar, kitu gani ambacho umependezewa nacho zaidi?
Nani Unapata Azam TV, burudani kwa wote, unapata kuangalia Azam TV, kuna wifi, kuna AC na kuna choo.
Kwa hiyo umeenjoy eh?
Ndio.
Asante sana, nashukuru.
Kama kawaida bwana, hapa injinia hapa wa Azam nipo na wajukuu zangu bwana pale, wana enjoy tu siku yao bwana hii. Sasa mjukuu wangu nataka nikuulize kidogo maswali. Najua umepita pale, umeona pale kuna nondo nondo zimekaa juu wa China wale, lile linaitwa daraja la Tanzanite. Umejisikiaje kwanza kupita pale?
Vizuri.
Umejisikia vizuri eh? Ehe, umelionaje kwanza ukaona pita?
Vizuri sana.
Nzuri sana. Sasa ile ni kazi ya rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia. Hongera zake jamani. Una lipi la kuongea kwa mheshimiwa rais wetu? Hata kama anakusikiliza au anakuona, basi kuna kitu nacho hapa kukiongeza.
Aongeze bidii.
Aongeze nini?
Bidii.
Mama Samia, kazi inaonekana hadi kwa watoto, watoto wanajilimbwaza kabisa. Sasa chengine kabisa, sisi Azam unajua katika vitu ambavyo tumeamua tuwe tofauti na wenzetu ni kwenye libasi hili la hili. Tumeelewa? Umejisikiaje kwanza kuingia kwenye hili gari mpaka hapa umekaa nini, unaangalia angalia mandhari ya nje, unajionaje? Una feel vipi kukaa kwenye hili gari?
Najifeel vizuri. Nafeel vizuri
Unajisikia vizuri kabisa, unajiona kama upo?
kama mchezaji mkubwa.
Sawa, unajiona kama mchezaji mkubwa na kama tayari kashafika kule kwa wenzetu. Hii ndio maana ya timu bora, bidhaa bora. Hii mambo ya Azam bwana yanapatikana hapa.
Tunaendelea, niko na shabiki yetu ambaye amefunga safari zaidi ya kilomita kadha wa kadha kutoka Moshi Majengo. Ameipambania tua na amejibu maswali vizuri na kabahatika tumemchagua. Tuko naye leo katika Irizar na tumepita naye katika daraja la Tanzanite. Mdogo wangu, daraja umeliona?
Ndio.
Ushawahi kuliona toka uje Dar?
Hapana.
Leo ndo mara ya kwanza eh?
Ndio.
Okay, haya. Daraja umeliona, umelionaje?
Kweli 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 rais wetu aliopita na huyu pia aliyekuwa madarakani wamefanya kitu kizuri.
Wamefanya kitu kizuri. Kwa hiyo daraja umeliona ni zuri kabisa, Tanzanite Bridge.
Ndio.
Haya, unamwambia nini rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu, wewe ni bibi yako Mama Samia Suluhu Hassan, unamwambia nini?
Naambia good job, naendelee na kazi nzuri.
Aendelee na kazi nzuri. Chengine cha kumwongezea Mama Samia?
Sina.
Ehe, sasa bwana, una nini ambacho umependezewa katika gari letu hili zuri kabisa, gari ambalo wanapanda wachezaji wa senior team kina Faisal Salum, kina Idi Nado, kina Kipre Junior, Jibli Sila. Ehe, sasa wewe na wewe leo umepanda katika hili gari, unajisikiaje na nini kilichokuvutia zaidi katika hili gari letu la Irizar?
Kitu kilichonifurahisha kwenye hili gari, kuna hewa nzuri, siti zimetenganishwa vizuri kuliko kule kubanana banana kwa watu. Ndio.
Okay, na kitu gani chengine?
Na Azam TV kwa wote.
Azam TV burudani.
Kwa wote.
Kwa hiyo leo umepata kuona sinema na hizi sinema unazifuatilia, kwa hiyo leo umeona marudio yake hapa eh?
Ndio.
Sinema ipi
The Golden Boy, Alpaslan,
na ipi?
Husband Family, Karma. Ndio.
Kwa hiyo umeenjoy kabisa kutizama burudani ya Azam TV katika gari letu bora kabisa la Irizar, si ndio?
Ndio.
Basi asante sana. Najua utaenda kuwasimulia hadithi nzuri sana ndugu zako wa Majengo. Sawa?
Ndio.
Asante.
Tumefika katika kiwanda cha Bakhresa ambacho kipo hapa Airport Kipawa, na niko na dada yangu hapa, atajitambulisha majina yake na kuweza kututembeza sehemu mbalimbali, watoto wetu wa Azam FC wakapata kuona biskuti bora kabisa, biskuti ambazo wanazipenda na wanakutana nazo mtaani, zinatengenezwa vipi, zinawekwa vipi. Kwa hiyo niko na dada yangu hapa, atatuelezea na atajitambulisha majina yake. Dada, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Beatrice Onaile Maeda, nafanya kazi ya Azam Biskuti Kipawa. Mimi ni supervisor production wa shift ya day.
Vitu vyote mafilimu dawia, mafilimu composer ndo anachanganywa hapa.
Kwa majina anaitwa Nasoro Harun Kingome, ni mkuu wa idara ya masoko kutoka idara ya Biscuit, Azam Biscuit. Na leo hii tumepokea ugeni kutoka Azam FC kupitia kampani yetu ya watoto Azam Child Day ambayo kilele chake kitafanyika Chamazi siku ya tarehe 22 mwezi wa 6, na hii ilikuwa kama mwendelezo wa ziara hii kwa viwanda vyetu vingine, lakini leo hii wametembelea Azam Biscuit kuja kujionea aina za biskuti zetu na kuja kufahamu tuna biskuti za aina ngapi na ubora wake ukoje. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kama wenzangu walivyotangulia kusema kwamba Azam Biskuti ni bidhaa bora kutoka Bakhresa, na bidhaa hizi zimekuwa na ubora wa kubwa sana kwa kuzingatia mahitaji ya walaji wetu. Kwa hiyo Azam Biskuti ni bidhaa ambayo ni chakula ambao leo hii tumepata fursa ya kutoa elimu kwa watoto, kuwaambia kwamba bidhaa ya biskuti ni chakula ambacho anaweza kukitumia akiwa shuleni, anaweza kukitumia akiwa nyumbani. Kwa hiyo na hii pia imekuwa fursa kuwaambia hata wadau wetu wengine mikoani na Tanzania nzima na nje ya Tanzania kwa ujumla kwamba Azam Biskuti ni chakula kamili ambacho kina virutubisho vyote stahiki ambavyo vinapatikana kwenye vyakula kama vile protini, wanga, lakini pia madini, madini joto, madini chumvi na madini chuma. Kwa hiyo yote hiyo unapata kwenye Azam Biskuti tu.
Dadangu, kwa hiyo hapa katika package zinakaa ngapi hizi?
Kwenye boksi zinakaa biskuti 48.
Okay, na kwenye hivi vimifuko vidogo vidogo ambazo zinaingia kwenye boksi?
10.
Kuna biskuti za chicks. Hizi ni aina za creams ambazo zipo. Hizi ni mbili ambazo zimewakilisha nyingine mbili. Tuna vanilla, tuna strawberry ambazo hatujaweza kuzionyesha kwa hapa, lakini pia zipo na tunaendelea kuzalisha na flavor nyingine tofauti tofauti.
Yaani mimi ningekuwa mtoto enzi zangu hizi mwanangu zingekuwa zinanikoma hizi mwanangu nazitia hadi mfukoni na shule.
Wewe pumbavu, hizi hadi mzee anakula. Yaani uwe mzee uwe mama unakula mtu yoyote.
Basi mimi ngoja nitie mfukoni.
Wewe ndio ulichokitaka.
Nitumie fursa hii kuwaambia fans wa klabu ya Azam FC na wa Tanzania, kilele kitafanyika tarehe 22 Chamazi Complex kuanzia majira ya saa 1 asubuhi. Kwa nitumie fursa hii kuwaalika fans wa klabu ya Azam FC wote na wa Tanzania kiujumla kwa lengo tu la kuifanya siku ya mtoto wa Azam kuwa bora kabisa. Slogan yetu ni timu bora, bidhaa bora. Kwa hiyo kutokea hapa kiwanda cha biskuti ambacho ni Azam Biscuit Company Limited, nitumie fursa hii kuwaambia kwamba tarehe 22 mwezi wa 6 rasmi kabisa tutakuwa tunasherekea Azam Child Day.
Mpaka hapo hatuna la ziada. Hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.